Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Wakulima nchini Tanzania wameshauriwa kurudisha nguvu katika kuwafuga kuku wa kienyeji ili kuleta tija na uzalishaji wenye mrengo wa kibiashara na kuboresha soko la kuku wa kienyeji kutokana na changamoto mbalimbali zinazokabili bidhaa zitokanazo na kuku. Hayo yameelezwa leo wakati wa kujadili tafiti zilizofanywa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Movec Development Solution chini ya programu ya kuendeleza matumizi ya matokeo ya tafiti ijulikanayo kama Research into Use, ambayo imekuwa ikijihusisha na kutoa tafiti juu ya namna ya kumwezesha mwananchi kiuchumi na kushauri serikali kutafuta njia ya kumwezesha mfugaji mdogo wa kuku, kwani mikopo kama ile ya benki haimfikii.
Lengo letu ni mfugaji aweze kufuga kuku kwa muda mfupi, ndani ya miezi mitatu minne aweze kuingia sokoni, kwa sababu kuku anapokaa muda mrefu anakuwa mgumu sana na hata mapishi yake si sahihi, kwa sababu unapochemsha nyama ya kuku muda mrefu unaharibu protini ambayo unatakiwa uipate katika hali fulani. Kuku huyu wa kienyeji akifugwa vizuri, akafugwa kitaalamu, akafugwa kwa wingi, anaweza kabisa kupatikana kwa kila Mtanzania. Ila jambo la msingi ni kushusha gharama za uzalishaji ili bei yake iweze kuwa bei ambayo kila Mtanzania anaimudu.
Kwa hiyo ile dhana kwamba uwezo ukapata kuku laini wa kienyeji ambaye amekuwa kwa haraka na ni mkubwa na saizi kubwa, kwa kweli ni dhana ambayo ni potofu na inabidi tubadilike. Wale ambao wananchi ambao wanataka kufuga kuku waelewe kwamba hata kufuga kuku wa kienyeji kibiashara inawezekana.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Al Hassan Mwinyi Mikocheni jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na hali ngumu ya ukosefu wa maji kwa takriban wiki mbili sasa kutokana na mabomba kukatwa katika eneo hilo wakati wa utengenezaji wa barabara inayotengenezwa na manispaa ya Kinondoni katika eneo hilo. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Bernard Lwehabura amesema kutokana na mamlaka moja kutoheshimu mamlaka nyingine, athari zimekuwa zikiwakumba wananchi na hivyo kulaani kitendo hicho, yeye pamoja na mwananchi aliyekuwepo katika ofisi hizo akileta malalamiko ya kuendelea na adha ya kukosa maji.
Watu wa manispaa wanasema kwamba haya mabomba yalitandikwa barabarani kwa sababu ramani ilikuwepo before. Kwa hiyo DAWASCO walitakiwa walijua hili swala kwamba hapo wanapoweka mabomba ni swala la ni wanaweka mabomba barabarani. Nani DAWASCO wanasema mmetushtukiza, kwa sababu hii swala ilitakiwa tukae mezani kwamba tuna project hii ya kutengeza barabara. Kwa hiyo tukae sisi labda na watu wa TTCL, watu wa TANESCO, ili vile vitu ambavyo vyote viko barabarani basi viweze kutoka.
Hili jambo limekuwa ushirikiano kwa pamoja baina ya manispaa, DAWASCO na wananchi. Wananchi angekuwa wameelezwa moja kwa moja kabla ya nyuma kwamba jamani, huduma hii naomba inakuja kesho au kesho kutwa au mwezi ujao, mjihadhari. Sisi tungeweka mbinu zingine, mbinu mbadala. Kama kuliambiwa kwa barabarani, tungehamisha mabomba yetu tungepeleka nje.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waendesha baskeli za abiria katika eneo la Afrikana Mbezi jijini Dar es Salaam wameeleza hali ya kuendelea kudorora kwa biashara na huduma hiyo kutokana na mabadiliko ya nyakati tofauti na kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Wakiongea na Kurasa, waendesha baskeli hao wamesema kwamba japo kuna changamoto nyingi katika biashara hiyo, lakini bado wameendelea kuwapo, huku wakiomba taasisi mbalimbali za mikopo kuwawezesha ili kuendana na teknolojia.
Kutokana na hii kazi ya kuendesha baiskeli, ili labda kuiboresha kazi yangu, labda ningetafuta labda nifunge mota ili labda niweze kwenda sehemu nyingine zenye milima, kwa sababu sisi asilimia kubwa tunaenda ni upande mmoja tu ambako hakuna milima. Kwa hiyo nakuta kwamba tunakosa abiria, labda ukifunga mota kidogo inakuwa inasaidia.
Mpaka baada pengine mabadiliko zaidi, kama kipata chombo cha moto, basi nao unajiunga kwenye chombo cha moto, basi unakuwa kwenye chombo cha moto na wewe. Lakini kwa humu mapato ni hayo hayo tunayopata na abiria tunao tunawapata.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.